Yes, bwana, imevuja sauti ya Dulla Makabila akiongea na Juma Lokole kuhusiana na mwanadada Zaylissa. Dulla Makabila ameonekana akimuomba Juma Lokole amsaidie kuweza kumkutanisha na Zaylissa. Sasa Juma Lokole akawa amuuliza bado unampenda? Akawa amekiri bwana anampenda kinoma noma mwanadada Zaylissa na yuko tayari kumuoa tena na kuishi naye kama mke na mume. Nimekuletea hiyo voice, hebu kaa hapo na uisikilize, alafu unaweza kudondosha comment yako hapo chini.
Yes.
Lakini bado nampenda.
Ya, hata ile issue ya kuambiwa sijui alikuja kwangu sio kweli. Sikuwahi kuongea naye, hata sauti yake sijawahi kuisikia tena.
Kwa hiyo sasa hivi mwenzio ndo kashaondoka na Kirikou, kapewa talaka tatu.
Kwa kaenda wapi?
Ndio mpigie simu sasa hivi, atakuwa yupo hewani sasa hivi, ajua elekea wapi, kama ipo Kimara Bonyoko ama ipo Chalinze. Hata kuelekeza
Juma, unisaidie, Juma nisaidie nilo swala jamani. Nini jamani, nitawaandalia bajeti. Najua nyote watu kitu. Nita
mkeo arudi. Wewe ndio
Juma,
Hmm?
kwanza acha hiyo kurudi, acha kurudi na kwenda. Kwanza kunikutanisha naye. Hilo ndo la muhimu.
Ah, unataka hilo basi haina shida. Sasa mimi si dada yangu, mdogo wangu.
Juma, nasikiliza ratiba yako.
Ratiba yangu mimi sasa hivi nipo Dubai. Nikitoka Dubai nikirudi Tanzania ninaye, narudi wiki ijayo.
Ah, ikijao jamani, katika nasikia kati za Konde Boy hapa.
Limetokea lingine la kutokea.
Bwana Mablisha atafanya yake bora bora hata huko huko ndugu yangu. Ah,
Basi mimi namaliza huku huku afu na kuconnect naye.
Juma, una uwezo Juma kufanya mambo online mbona, lakini umbe yako na kwa wa kianalogi.
Mimi namaliza kila kitu Dula, niachie mimi. Wewe ndugu yangu.
Juma, Juma mwanangu, Juma wale mwanangu, ah, sijui nitafurahi vipi. Sijui nikupe hii clown, nibaki na Alphard.
Sitaki Dula chochote, sitaki wewe ni ndugu yangu. Mimi ni dua tu, niombee dua basi nipate kuishi maisha marefu na maadui wengi.
Kweli. Juma ni mpumbavu. Eh bwana, uko Instagram kila napoingia, kila nikiscroll.
Swali ni hilo. Simba imekwisha stori yao yote.
Eh bwana, niko na D Voice studio.
Eh.
Tumekaa tunapiga piga story hivi. Eh bwana, likapatikana verse hilo. Ah, D Voice anaandika sana.
Kwa amka kuchomea utamkosa tamke mwenyewe.
Nikaambia, nikamwambia mdogo wangu hiyo verse kwanza tusiimbe kwa sababu hatujui kama tutarudiwa.
Sasa ndio kuita hiyo. Wewe sasa unaingiza sasa imba sasa wewe katika kuimba imba tu ile Zaylissa. Oh, yaani kama unampamba na wewe hujui.
Juma bwana, mimi kitu ambacho mimi kiukweli nakataa, mimi nakwambia ile story ya kuambiwa kwamba Zai sio alikuwa anamnyanyasa yule mtoto waji. Zai namjua Zai ana madhaifu yake, ila swala la kumnyanyasa mtu hajawahi kuwa hivyo.
Ana kwanza mimi mwenyewe naokotaga sana.
Kwa hilo mimi nakataa.
Mimi kipindi ambao siongei nao lakini Zai niko naongea naye mumewe ajui.
Zai ana roho safi bana, ndio mjeuri, ana matusi, hatukatai, lakini kumtreat mtu ile vizuri, mimi namjua. Kwa hilo labda mzee kalitumia tu kwa ajili ya kuficha labda madhambi yake na
Sababu kwake yeye mengi.
sawa, lakini kwa kusema Zai kwamba anamtesa sijui mtu tena fanya nini namnyanyasa mtu, hiyo mimi nakataa.
Basi acha mimi nifanyie kazi swala lako. Hili swala dogo sana Dula. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia wamechukua Kirikou. Kwa nini asingechukua hata Noah?
Da,
Wangewapelekea hata hiyo clown wakabebea nguo.
da.
Ndio hivyo. Bado upo Sinza?
Ah, sasa nimeondoka kwa Esma, nimekuja home hapa, lakini home kwenyewe kuna kama vile akili imechanganyikiwa, kama nyumbani kukalika takatafuta sehemu jipongeze. Naomba nitafute kiwanja Juma, sababu unasikia nataka nitoe kama 500,000 hivi nitoke nayo, yani kwa siko sawa.
Eh? Sasa hivi fanya hivi. Piga simu. Namba yake sinayo mpya.
Mm.
Piga simu, jifanye mpe pole uko wapi na kutumia dereva hapo akupeleke popote unapotaka ukapumzike kwanza. Onyesha ugentleman. Onyesha umebaini acha.
Namba yake ni sina, namba yake sina,
Hela za kampeni unazila sana. Hapa ndo onyesha gentleman kama kweli unampenda.
namba yake ni sina.
Na kutumia.
Ah, Mama Juma Lokole aishi miaka mingi.
Yes, nafikiri umeisikiliza voice kati ya Dulla Makabila pamoja na Juma Lokole hapo wakizungumza kuhusiana namna na mipango na mikakati ya kumrudisha Zaylissa mikononi mwa Dulla Makabila. Yes, usisite kudondosha comment yako hapo chini na kusubscribe channel yetu ya Bongo Feed.